Asinyen amejitokeza na kukashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kile anachosema ni mchochezi wa ukabila na kwamba hastahili kupewa nafasi ya kusikizwa na Wakenya. Akizungumza baada ya kukutana na makundi ya vijana na akina mama, Asinyen anasema Gachagua hana ajenda yoyote kwa Wakenya ijapokuwa kuchochea ukabila dhidi ya jamii fulani nchini. Ameisuta ziara ya Gachagua nchini Marekani akisema Gachagua ameshindwa kuelezea Wakenya walio katika mataifa ya nje malengo yake kwa Wakenya. Kadhalika ameitetea mipango ya kuwezesha akina mama na vijana akisema umesaidia pakubwa katika kuimarisha maisha yao haswa kibiashara.
Tumekuwa tukisema huyu mtu ni tribalist. We have said that many times. Sasa hiyo imejidhihirisha. Ona vile ako Amerika, anaonana tu na Wakikuyu peke yao. Na huyu mtu sisi tumekuwa na Wakikuyu. I'm so sorry to say, huyu mtu anataka kuweka watu in bad picture. Wakikuyu are good people. Sisi tunasema Wakikuyu ni Wakenya, Waturkana ni Wakenya, Wakalenjin ni Wakenya na kabila zote ni Wakenya. Hii vitu yenye Gachagua anafanya huko, let's hope ako na siku ya kukutana na Wajaluo. Let's hope ako na siku ya kukutana na kila kabila yenye iko huko Amerika. Hiyo ndio ombi letu. Lakini akimaliza hiyo tu vile iko hivyo, it will cement the fact that we are saying he is a tribalist. Gachagua ati tunapewa pesa na rais kwenda kuchangisha, hiyo ni uongo kwa sababu sisi ni viongozi, we are na salary. Huwa tunalipwa na serikali ya Kenya, tunalipwa na walipa ushuru wa Kenya. So tuko na pesa zetu. Kwani unafikiria mbunge anaweza shindwa kuchangisha 100,000? 100,000 ndio unaona kama ni pesa mingi sana ati mpaka mbunge apewe na rais ndio achangishe? Sisi wenyewe tumekuja na vile unatuona nyuma ya rais, utuone with our financial value, with our every value, sio ati tena ati rais anatupea pesa. Hakuna pesa tunapewa na rais. So Mheshimiwa Gachagua asukume tu siasa yake, lakini awache kuwa very petty. Awache kuingilia vitu kama hii ya kuempower watu. Basi pia na yeye si apee, ako na wabunge wenye wako mrengo wake, awapee pesa waende wamchangie, wachange pia kama yeye anaweza hiyo maneno.